Ni mfululizo wa mikutano ya Injili yenye jina Majira ya Baraka, na awamu hii ilikuwa ni ya Mugumu Serengeti. Katika kila tunachoanza tunaamini kwa kuanza na Mungu. Hapa tulianza kwa maombi. Ni katika viwanja vya kanisa la Potter's House International Dar es Salaam, usiku wa saa 5 tarehe 27 Februari, siku ya Jumamosi. Maombi yale yalihusishwa kuweka wakfu kwa gari la vifaa lililotangulia siku moja kabla ya watu kusafiri. Na hili ndilo gari ambalo tulitumia katika kusafiri. Lilikuwa na muonekano wa kuvutia kuanzia nje hadi ndani. Rangi zake nzuri zenye rangi sawa na kanisa letu. Muonekano wa nje, usiku mtulivu, safari yetu ilianza. Safari hii haikuwa rahisi. Iligharimu takriban kilomita 1059 kutoka Dar es Salaam mpaka Mugumu Serengeti. Na hiki ilikuwa ni kituo cha kwanza kabisa cha safari yetu, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, yani Dodoma. Hapa tulikutana na marafiki zetu mbalimbali katika jiji kuu hili la Tanzania, Dodoma. Na kupiga picha ya pamoja, yani selfie. Na rafiki wa kwanza alikuwa anaitwa Philip Mleo. Hakika Dodoma imependelewa. Rafiki wa pili aliitwa Mchungaji Elia Timothy. Tulipata wasaa mzuri wa kupiga naye story kadha wa kadha, na ndipo pambio mbalimbali zilipoanza.
Kwa mataifa mbalimbali. Waimbe na kumsifu Bwana. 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 Waimbe na kumsifu Bwana.
Na hapa ilikuwa ni Tabora. Watu walipata nafasi ya kujinyoosha viungo. Tulipokuwa Shinyanga, tulipata nafasi ya kula chakula cha usiku, na hapa tunamshukuru Mungu sana, maana kijana wa mama huyu alimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na asubuhi ya mapema sana tuliwasili Mugumu Serengeti, Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Jumanne asubuhi. Oh, baridi yenye upepo wa angavu ulikuwa ukipuliza miili yetu.
Haya ni maandalizi ya vyombo vya mziki pamoja na jukwaa katika uwanja huu uitwao Right to Play.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Sospeter Daudi Lukumbuza, ni askofu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God jimbo la Mara Mashariki. Tumeuandaa mkutano huu wa Injili katika mji wetu huu wa Mugumu Serengeti kwa mara ya kwanza pamoja na timu ya wapendwa kutoka Dar es Salaam. Tulipata changamoto kadha wa kadha, mojawapo ni mvua. Tulitazamia kufanya mkutano huu kwenye uwanja wa wilaya ambao unaitwa uwanja wa Sokoine, lakini kwa sababu ya mvua, matope, tukawa tumeshindwa kufanyia pale. Sasa tunafanya kwenye uwanja wa Right to Play. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano wetu. Tunatazamia kuwa na wiki ya baraka kubwa sana katika mji wetu wa Mugumu. Na tumeandaa mkutano huu sisi CPCT. Mimi ni makamu mwenyekiti wa CPCT. Tuna mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Mchungaji Joash Ogola, ni askofu wa makanisa ya Pefa jimbo la Musoma. Na pia tumeshirikiana pamoja na makanisa yetu, tuko makanisa kama 7 bila kukosea. Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na safari nzuri. Tumemwona Mungu katika mwanzo wa safari mpaka mwisho. Tumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo tumemwona Mungu akitusaidia kwenye safari yetu. Tumekuwa na vipindi ambavyo kuna muda tumekuwa na muda wa sifa, lakini pia tumekuwa na muda wa maombi na baadaye tukamwabudu Mungu kwa mapana kabisa. Lakini tulipokuwa tunaendelea na safari, tulipokaribia kufika, tumekuwa na muda wa ibada ile ya asubuhi ya kumshukuru Mungu na kuziombea familia zetu, lakini pia kuliombea taifa kwa undani kabisa. Kwa hiyo hata sasa Bwana ametusaidia, maana ametupa tena kufika kwenye eneo la tukio. Mungu awabariki. Amen.
Maandalizi haya yalihusisha nguvu, hivyo wanaume mahodari na majasiri walihusika katika kujenga jukwaa imara na zuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumekuwa na siku njema ya leo ambayo Mungu ametufikisha salama hapa Mugumu kwa ajili ya hii huduma ambayo iko mbele yetu. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu tulipokuwa njiani maeneo ya Shinyanga tukiwa tumeenda kupata chakula cha jioni pale, tunamshukuru Mungu kwamba tuliweza kuvuna kondoo mmoja na ni kijana ambaye ni mama mwenye ile kefu. Kwa kweli tumemshukuru Mungu sana, ni kitu ambacho kwa kweli tukutegemea, lakini tumemwona Mungu akianza kutenda toka tukiwa njiani, na hii imetupa hamasa ama hari kubwa kwamba huko tunakoelekea tutamuona Bwana kwa namna ya tofauti sana. Mungu awabariki. Amina.
Ninamshukuru Mungu sana kwamba Bwana ametupa neema tena pamoja na timu kubwa ya Majira ya Baraka ambayo kwa neema ya Mungu tumefika katika viwanja hivi vya Right to Play hapa Serengeti Mugumu mjini kwa ajili ya kuanza mkutano. Nimekuwa na maswali machache. Kwa nini Majira ya Baraka? Kwa nini Majira ya Baraka? Majira ya Baraka ni jambo ambalo Bwana aliliweka moyoni mwangu. Tunapokwenda mahali kwa ajili ya kufanya mkutano wa Injili, tunachokipeleka pale, tunapeleka taarifa njema, na ile taarifa njema inabadilisha taarifa mbaya, inaleta baraka kwa wanaosikia. Unajua maandiko yanatuambia Injili ukiisikia tu wewe unabarikiwa. Kwa hiyo wanaosikia wanabarikiwa, viumbe vinabarikiwa, mpaka nyasi zinabarikiwa. Ni majira ya baraka kwa kila mkazi wa eneo hili Lakini ni kwa kila mtu atakayekubali kumpa Yesu maisha yake, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo baraka zenyewe zinazotajwa ni baraka za wokovu, uponyaji, uzima, kufunguliwa, mafanikio, lakini pia na ardhi kuponywa. Yako maeneo tumekwenda tumehubiri injili kukiwa hakuna mvua, mvua zimenyesha. Hayo ndio majira yenyewe ya baraka. Tumekwenda mahali ambako wakina mama hawana watoto, wanaume hawajapata watoto, Bwana amewafungua matumbo yao, watu wamezaa, wagonjwa wameponywa, viwete wametembea, viziwi wamesikia. Kwetu sisi hayo ni majira ya baraka. Majira ya baraka yamewafikia ndugu zetu wa Serengeti Mugumu. Tunamwamini Mungu majira haya hayatawaacha kawaida. Katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Eric Magomba, mkurugenzi wa idara ya uinjilisti pale kanisa la PHID Dar es Salaam. Tuko mahali hapa leo Mugumu Serengeti kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili utakaoanza siku ya tarehe 3 na kumalizika ile siku ya tarehe 7. Safari yetu kutoka Dar es Salaam ilianza siku ya Jumatatu alfajiri. Tulikuwa na vituo kadhaa. Kituo chetu cha kwanza kilikuwa pale Dodoma kwa ajili ya timu kupata chai, na kituo chetu cha pili kilikuwa Shinyanga, na hatimaye siku ya leo alfajiri tumefika hapa. Tuko tayari uwanjani kwa ajili ya maandalizi hapa na pale kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa ili mkutano wetu kesho uanze kwa nguvu kubwa. Karibuni sana.
Sisi wageni pamoja na wenyeji wetu wa Mugumu Serengeti tulipata nafasi ya kupewa maelekezo mbalimbali na mchungaji wa kanisa la Potter's House International Dar es Salaam, Mchungaji Timothy Mwita. Maelekezo haya yalihusisha wahudumu wote ambao walihudumu katika mkutano. Na huu ndio ujumla wa safari iliyoanzia Dar es Salaam hadi Mugumu Serengeti katika kipindi hiki cha awali cha maandalizi ya mkutano.